Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu Kristo wa Nazareti asifiwe. Ninamtukuza na kumshukuru sana Mungu kwa wema wake na kwa nafasi nyingine adhimu ambayo Bwana ametupatia leo. Anayekuletea neno la asubuhi na maombezi ni rafiki yako na ndugu yako Mchungaji Daniel Anthony Kitua kutoka Dodoma mubashara. Leo ni tarehe 11 ya mwezi wa 8 mwaka 2023. Haleluya. Mungu wa mbinguni kwa neema yake amekuamsha salama. Unapoamka, amka kwa ushindi kwa kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu katika jina la Yesu. Kabla ya kukusomea ujumbe wa neno la Mungu, naomba tafadhali tuombe. Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu. Sante kwa kuwa Bwana kwa neema umemfanya kuwa mtumishi wako, nami ni mtumwa mbele zake. Na kutukuza kwa ajili hii, mpe kutafakari na kuelewana na neno lako, ili tunapotafakari maneno haya yakalete hamasa, lakini yakainue kusudi na yakafunue siri tusizozijua, tuweze kuyaishi maisha ya makusudi katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Siku ya leo tutasoma katika Mathayo 13:44 mpaka 46. Nami nitasoma maneno hayo kwa jina la Yesu Kristo. Tena ufalme wa mbinguni unafanana na hazina iliyositirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliacha kwa furaha yake, akaenda akauza alivyonavyo vyote, akalinunua shamba lile. Tena ufalme wa mbinguni unafanana na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri, naye alipoona lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza alivyo navyo vyote, akainunua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe wa leo una kichwa kinachosema kijue kitu kilicho na thamani kwako. Watu wengi hawajui kilicho na thamani kwao, na mara nyingi unaweza kukuta mtu anavuruga kile chenye thamani, anachagua kile kisicho na thamani. Lakini tunaona hii mifano mitatu ambayo Bwana Yesu anasema inaonesha mifano mitatu ya mtu mwenye akili aliyekuwa anatafuta cha thamani. Maisha yako yanahitaji kila siku kutafuta cha thamani kuliko kile ulicho nacho leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka unisikilize mtu wa Mungu. Mungu alipomuumba mtu alimuumba kwa kuzingatia viwango. Haleluya. Wewe umeumbwa kwa kuzingatia viwango. Kiwango ni kipimo kinachoonesha ubora na kutoa thamani ya kitu. Unaposikia hichi kina kiwango fulani, maana yake ni kipimo kinachotoa ubora na kutoa thamani. Haleluya. Kinaonesha ubora na kutoa thamani. Wewe ni wa viwango, maana yake una ubora maalum, lakini una thamani iliyokusudiwa na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo thamani ya mtu iko katika ubora uliowekwa ndani yake. Thamani yako iko katika ubora. Unajua, unaweza kuwa mweusi mweusi, huo ni ubora Mungu aliozingatia, na huo ndio unaotoa thamani ya maisha yako. Ndio unaotoa thamani ya maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni muhimu sana. Haleluya. Ubora ulio ndani yako una thamani kubwa. Sura ulio nayo ni mfano wa Mungu ndani yako. Sikiliza, tumeumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu. Maana yake ndani yetu tuna thamani ya mfano wa Mungu, tuna ubora wa sura ya Mungu. Watu wengi hawajajua siri hii ya thamani mno, na ndio maana unaweza ukayachezea maisha yako pasipo kujua kusudi la Mungu thabiti katika maisha yako. Unapodharau thamani na ubora ulio nao, unadharau maisha yako. Na watu wengi pasipo kujua wamedharau maisha yao kabisa, wamedharau maisha yao kabisa, kuwa vitu vya hovyo, wakati wao ni watu wa thamani sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ubora huo uliwekwa na Mungu katika maisha yetu, uliwekwa na Mungu mwenyewe katika maisha yetu, na uliwekwa ndani yetu kupitia jambo kubwa linaloitwa uchaguzi. Jambo kubwa linaloitwa uchaguzi, kupitia ile akili iliyo ndani yako inayokupa kuchagua kilicho bora. Mtu mwenye akili nzuri huwa anachagua kitu kilicho bora. Mtu mwenye akili ya ovyo huwa anachagua kisicho bora. Katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati ile sura ya 30 mstari wa 15 na wa 16, Mungu anamwambia Musa aseme na wana wa Israeli. Anasema, angalieni nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, mauti na mabaya. Kwa hivi ninakuagiza leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka.
Bwana Mungu wako apate kukubariki katika nchi uingiayo kuimiliki. Anasema hivi, mtu atakayechagua, huyu mtu atakayechagua ana mambo makubwa mazuri ya muhimu. Bwana Mungu atamuongeza, Bwana Mungu atambariki, Bwana Mungu atampa kumiliki. Ukishindwa kujua thamani yako, usitegemee kupata mazuri. Wakati mwingine watu wanakesha na kulia na kuomba, lakini Mungu anapowatazama bado hawajachagua kuwa watu wa thamani. Bado uchaguzi wao ni wa vitu vya hovyo, bado uchaguzi wao wa vitu madhaifu, kwa sababu uchaguzi sahihi unafuatana na kuzishika sheria za Mungu. Uchaguzi sahihi unafuatana na kuzishika sheria za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka unisikilize mtu wa Mungu. Ushindi wa mtu upo katika uchaguzi. Siku zote uchaguzi unazingatia vitu vifuatavyo. Uchaguzi unazingatia vitu vifuatavyo vitatu. Jambo la kwanza, kila uchaguzi lazima uwe na lengo upande wake. Umechagua mke sawa, je, lengo lako ni nini kwa mke huyo? Umechagua kuwa mzinzi sawa, lengo lako ni nini katika uzinzi ule? Umechagua kumcha Mungu, je, lengo lako ni nini katika kumcha Mungu? Lakini jambo la pili, kila uchaguzi huwa una kusudi. Kuna kusudi maalum. Lakini jambo la tatu, kila uchaguzi huwa una faida. Umekusudia kupata nini? Okay, unaenda shule, okay. Umesoma mpaka PhD, okay. Alafu mwisho umekusudia nini? Ukiwa ulikuwa unasoma lakini huna kusudi baada ya kusoma ni nini, maana yake huwezi kupata faida iliyokusudiwa. Ni muhimu sana. Watu wengi hawajui kitu gani kina thamani katika maisha yao, na hii ndio mwanzo wa kuanguka na kushindwa kwa walio wengi. Watu wengi kwa kuwa hawazingatii lengo, hawazingatii kusudi na faida, ndio maana unaweza kukuta mtu kasoma, lakini mambo anayoyafanya ya hovyo hovyo, mwisho unakuta anapigwa kisu anakufa. Wewe umesoma, tumekupeleka huku na kule, lakini unakuwa mzinzi kufuata wake za watu, unapigwa na sturi, unakufa. Hukujua thamani ya kilicho ndani yako. Bwana yetu Yesu Kristo asifiwe sana. Mambo yote muhimu yanatoka juu na kupitia katika ufahamu wa mtu, na hatimaye yanakuja kuthibitika mwilini. Yote yanatoka juu. Ndio maana Mungu alimuumba mwanadamu ana akili, alimuumba mwanadamu ana ufahamu, ili kuyapokea yatokayo juu tuliokirimiwa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Uyajue ulioyakirimiwa. Watu wengi kwa kutokujua waliokirimiwa, ndio maana wanaishi maisha ya chini ya kiwango, ndio maana wanaishi maisha ya hovyo, kwa kuwa hawajui kilicho ndani yao ni kina thamani kiasi gani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Katika kitabu cha Zaburi sura ya 107 mstari wa 10, 107 mstari wa 10, kuna maneno mazuri hapa muhimu sana kuyafahamu. Zaburi ya 107 mstari wa 10 anasema hivi, katika Zaburi ya 107 mstari wa 10, waliokaa katika giza la uvuli wa mauti wamefungwa katika taabu na chuma. Watu wasio na ufahamu thabiti, watu wasio na ufahamu maalum. Haijalishi umesoma, haijalishi unafanya hiki na kile, lakini umefungwa katika taabu na chuma, umefungwa katika magumu, umefungwa katika mambo yasiyoweza kumegeka, mambo yasiyoweza kurahisishika kirahisi. Wasio na ufahamu thabiti. Ni wakati wako wa kugeuka. Watu wengi leo wanapita katika na kuingia katika mateso na uharibifu mkuu kwa sababu hawajui kilicho na thamani katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu alisema ufalme wa mbinguni unafanana na hazina ambayo imesitirika katika shamba. Hazina ni jengo au kasiki inayotumika kuhifadhia vitu vya thamani kama vile madini au fedha. Biblia inasema mfanyabiashara alipogundua shamba lake lina hazina, alitaka kulinunua, alitaka kwenda kulinunua, akauza vyote vilivyo navyo, akaenda kulinunua shamba. Kwa nini? Aligundua kuna hazina. Haleluya. Mfanyabiashara wa lulu alipogundua katika shamba fulani kuna lulu za thamani sana, akauza vyote akaenda kununua. Ili na wewe ujue kilicho cha thamani na ukitendee kazi kilicho ndani yako cha thamani, unapaswa uuze vyote. Kuuza vyote Kama umechagua kumfuata Yesu, manake ni kuacha dhambi, manake ni kuacha uasherati, manake ni kuacha ulevi, manake ni kuacha rushwa. Kwa sababu ni lazima, haleluya, ili uondokane na tabu na chuma, ni lazima ukusudie kuacha vyote ili ukipate kilicho cha thamani. No pain, no gain. Lazima uhakikishe unaachana na vyote katika kutafuta kilicho cha thamani. Maisha yako yalikusudiwa kwa thamani. Maisha yako yalikusudiwa kwa thamani. Ndio maana mfanyabiashara alipogundua kuna hazina kwenye shamba akataka kwenda kulinunua. Ndio maana muuza biashara za lulu alipogundua kuna lulu za thamani akauza vyote. Watu wengi wanataka kufanikiwa katika miradi, wanataka kufanikiwa katika biashara, wanapata kufanikiwa kwenye masomo, lakini hawako tayari kuuza vyote. Nakupa shauri, hebu uza vyote. Kuna magonjwa mengine yanakutesa kwa sababu hauko tayari kuuza vyote. Ni wakati wako wa kuuza vyote ili kupata ile lulu ya thamani iliyo katika maisha yako. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana, uipate. Huwezi kuwa unataka kuolewa na mwanamume mzuri, lakini unagawagawa utu wako kwa mwanamume huyu na yule na yule. Huwezi kutaka kupata mke mzuri, lakini wewe unakaa na unafatafata wanawake huku na kule. Huwezi ukapata lulu ya thamani. Binti, unataka kupata mwanamume mzuri, sikiliza, hakuna mwanamume anayetaka kushirikiana na wengine. Anachunguza agundue, je, wewe unauzauza hovyo? Na ndio maana ni muhimu sana kuhakikisha maisha yako unayathibitisha katika ukweli wa Mungu na kuuza vyote. Kila kitu kitakuja kwa wakati wake. Jifundishe kuuza vyote, uza vyote upate vyote vilivyo vya thamani katika maisha yako, na Mungu wa mbinguni akubariki. Amen. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya utukufu wake na kwa nafasi nzuri hii ya muhimu sana ambayo Bwana ametupatia. Basi neno la Bwana liwe pamoja nawe na Mungu akuinue sana. Ninazungumza na wale ambao wanahitaji kumpa Yesu Kristo maisha. Ili kukijua kitu cha thamani kilicho ndani yako, inakupasa uuze vyote. Haleluya. Nimekwambia wewe ni wa thamani kwa sababu uliumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo thamani yako inapita vyote unavyoviona. Kwa hiyo unapoharibu uzuri wako kwa kuchagua vitu vya hovyo, matokeo yake unaharibu maisha yako, na mwisho wa vyote ni hukumu inayodumu milele katika maisha yako. Hutafanikiwa duniani na hutafanikiwa mbinguni. Basi wale ambao wanahitaji kumpa Yesu Kristo maisha, ni wakati wako sasa wa kuungana nami kunifuatisha maneno haya ili kupokea hiyo neema. Hiyo ni hatua ya kwanza ya kupokea kukijua kilicho na thamani katika maisha yako. Kilicho cha thamani cha kwanza kwenye maisha yako ni moyo wako. Ndio maana Mungu anasema, mwanangu, nipe moyo wako na macho yako yakapendezwe na njia zangu. Haleluya. Nifuatishe maneno haya. Sema, Mungu Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu Kristo, leo nimegundua ninapaswa kuchagua kilicho cha thamani. Nisamehe dhambi, nisamehe makosa na maovu, kwa sababu Mungu maisha yangu niliyafanya kuwa ya hohehahe na shalobela. Kwa sababu hiyo leo nimeamua kukugeukia, nimeamua kukufuata, nimeamua kukuamini. Ninaamini neno lako na ninataka kubadilika. Nimechagua moyo wangu uwe na uhusiano na wewe, katika jina la Yesu nimeokoka. Amen. Basi wewe umeokoka, anza kutembea kifua mbele ukijua wewe ni mshindi, umechagua kumlingana Mungu na Mungu atakubariki sana. Chagua kanisa ambalo wanafundisha ukweli wa Mungu, sio mahali ambapo wanapeleka propaganda na uzushi. Mahali ambapo utakula neno la Mungu ili ukue kiroho. Nenda mahali ambapo sikuambia habari ya dini, nakuambia habari ya mahali utafundishwa neno la Mungu la kweli, na Mungu wa mbinguni akupe roho yake ya kufanikishe kuchagua. Na mimi ninatamani sasa niombe kwa ajili ya watu wenye shida mbalimbali. Nimesema na kufundisha tu kuwa na imani, kuamini neno moja litakaloleta mabadiliko kabisa ndani yako. Hauhitaji maneno mengi ya Mungu kuponywa. Unahitaji neno moja unaloliamini kwa haki na kweli ili lilete muujiza wa kusudi la Mungu katika maisha yako. Nifuatishe maneno haya. Sema, Mungu Baba Mwenyezi, leo nimekuja kwako. Nimesikia neno hili, nimegundua mimi ni wa thamani. Leo ninakataa chochote ambacho kinashusha thamani ya maisha yangu. Leo ninapinga chochote ambacho kimesimama kama ukuta katika thamani ya maisha yangu. Na kwa sababu hiyo, ikiwa ni magonjwa ninayakataa, ikiwa ni ufukara na umasikini ninakataa, ikiwa ni laana na machukizo ninakataa. Nimeamini neno lako Mungu. Amen. Weka mkono wako juu niombe.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ulionipa, ninaamuru thamani ya mtu huyo ichomoke na kusimama sasa. Chochote kilichoikamata thamani yake ninakiapisha, kiachie na kutoweka. Ninafungulia uzima na uponyaji wa Mungu juu na ndani yake katika jina la Yesu. Apokee anachohitaji kwa utukufu wa Mungu. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Wewe ni mtu wa thamani kwetu na tumeapa kukutumikia katika jina la Yesu. Basi kama unahitaji kuwasiliana na sisi, unaweza ukatufuata kwenye inbox zetu, kwenye yale magrupu, kwenye inbox zetu. Kama una swali, una shida, tufate hapo, tutaweza kuongea, tutaweza kushirikishana mengi mazuri, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Lakini kwa mawasiliano unaweza kuwasiliana na sisi, unaanza na alama ya kujumlisha 255 629 920 640, 255 629 920 640. Hiyo ni Halotel. Utatupata pia kwenye WhatsApp, lakini pia unaweza ukatupata kwenye namba ifuatayo 255 718 600 557, 255 718 600 557. Mungu akubariki mpaka wakati mwingine. Washirikishe wengine, waunganishe wengine kwenye channel yetu hii, bado kuna ushindi. Watumie hii ujumbe watu wengi mbalimbali ili wajifundishe neno la Mungu, na wewe utakuwa umehubiri pamoja nasi. Usisahau kusubscribe na kushare, lakini pia tunahitaji sana maombi yako, na Mungu akubariki. Amen.